Ndio.
Spika Ndugai amejiuzulu nafasi yake ya uspika.
Ndio.
Lakini pia kuna malalamiko, watu wanalalamika kwamba njia aliyotumia kujiuzulu sio sahihi. Na binafsi mimi ningependa kujua ili mtu ajiuzulu, labda kama alikuwa na nafasi kama hiyo ya kuwa spika, anatakiwa ajiuzulu kwa namna gani?
Nitakwambia katiba ya Tanzania inavyosema.
Ndio.
Katiba ya nchi yetu kifungu cha 149 kinaeleza jinsi wenye vyeo vilivyotamkwa katika katiba wanavyoweza kujiuzulu, jinsi rais anaweza kujiuzulu, jinsi spika anaweza kujiuzulu, yote yameelezwa ndani ya katiba. Katiba inasema ni kiongozi aliyechaguliwa na kikao fulani akitaka kujiuzulu, barua yake ya kujiuzulu aliyoiandika na kusaini yeye mwenyewe ataipeleka kwenye kikao kilichomchagua. Sasa kama unavyojua, spika amechaguliwa na bunge. Kwa hiyo taratibu sahihi ni kwamba barua ya spika ya kujiuzulu lazima ipelekwe kwenye bunge, isomwe ndani ya bunge.
Ndio.
Sasa mpaka hapa kuna kilichoharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu spika ameandika barua akampelekea katibu mkuu, nakala kwa katibu wa bunge. Tunaona na katibu mkuu alipoipokea akampelekea katibu wa bunge kwa kujua kwamba katibu mkuu hana mamlaka ya kufikisha nyaraka bungeni. Mwenye mamlaka hayo ni katibu wa bunge. Kwa hiyo katibu mkuu akatimiza wajibu wake, akaipeleka kwa katibu wa bunge, na katibu wa bunge akaipokea na akatangazia umma kwamba ameshapokea. Kwa hiyo sasa anaishughulikia kama katiba inavyoeleza. Mpaka hapo hakuna kilichoharibika, kwa sababu barua imeshatoka kwa katibu wa bunge na yeye ataifikisha bungeni litakapokutana. Unaona, hiyo hakuna kilichoharibika. Na katiba inaendelea kusema kwamba kama kiti cha spika kiko wazi, hakuna shughuli yoyote inaweza kuendelea bungeni. Lazima kazi ya kwanza iwe ni kumchagua spika. Yaani bunge halina ruksa kufanya kazi yoyote kama kiti cha spika kiko wazi. Kwa hiyo nina katiba imeshaeleza kwamba bunge linakutana tarehe 1 Februari, kazi ya kwanza itakuwa ni kuchagua spika. Kwa hiyo malalamiko ni ya watu wasiojua tu, hakuna kilichoharibika, yote yamekwenda kama inavyotakiwa. Umenipata vizuri?
Nakusikiliza, nimepata vizuri kabisa. Tukija hapo hapo, labda pengine kwa maoni yako, Job Ndugai, Mheshimiwa Job Ndugai kajiuzulu kwa utashi wake yeye mwenyewe ama ni pressure za mitandaoni zimepelekea?
Barua yake mwenyewe aliyosaini anasema amejiuzulu kwa hiari yake kutokana na kupima hali ya yeye ni mtu mzima, ni kiongozi mwadilifu. Wale wabunge waliomchagua wakamwambia hatukuungi mkono, ondoka. Na mbunge mmoja wa mkoa wa Dodoma akasema jiuzulu leo wala usingoje kesho. Mbunge mwingine wa Geita akasema lazima spika aondoke. Alikuwa anafanya kazi vizuri, lakini kwa kile kosa alilofanya lazima aondoke. Unaona, hao ni wabunge waliomchagua. Sasa haiwezekani aendelee kufanya kazi nao, wameshamkataa. Kwa hiyo kwa busara zake akaona ajiuzulu. Ndio maana katika barua yake akasema najiuzulu kwa hiari yangu. Unaweza kusema labda mashambulio haya ya bunge yamempa pesa sijui, lakini mimi napata yaliyoko kwenye barua yake mwenyewe anasema najiuzulu kwa hiari yangu. Kwa hiyo tuheshimu barua yake jamani, tusianze kuweka na fikira za watu wabaya wabaya wake.
Mm.
Umepata?
Nimepata. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliwafukuza wanachama wa bunge 19, lakini pia ikaonekana hawakuwa na sifa za kuendelea kuwa wabunge kwa sababu hawana chama, Ilivyokuwa inaonekana ni kama Mheshimiwa Ndugai alikuwa anawakumbatia wale hali hawana vigezo. Pengine sasa, kwa mtizamo wako, ni nini nafasi ya hawa wabunge wengine 19 ambao hawana sifa za kuwa wabunge kwa kipindi hiki?
Mimi nitakwambia bila hata spika mwingine, mimi nakwambia katiba inavyosema. Mimi nakwambia, sitoi maoni yangu, nakwambia yaliyoandikwa kwenye katiba. Yaliyoandikwa kwenye katiba, katiba inasema mbunge akiondoka kwenye chama kilichompitisha bungeni, akikoma kuwa mwanachama wa chama hicho, basi na ubunge wake unakwisha. Sasa kuna njia nyingi za kuacha wanachama. Kuna wengine wanahama wenyewe.
Ndio.
Kwa mfano Mrema, mimi nilipokuwa spika, Mrema alikuja bungeni kwa chama fulani NCCR Mageuzi, akafika mahali akakorofishana na NCCR Mageuzi, akaunda akahamia chama kingine kinaitwa Tanzania Labour Party.
Ndio. TLP.
Kile kitendo kikamwondoa bungeni. Na mimi nikatangaza kwamba sasa kuna nafasi bungeni iliyowekwa na Mrema na taratibu za uchaguzi za kujaza nafasi hiyo zikaendelea. Hivyo ndivyo katiba inavyosema. Sasa yaliyotokea haya mimi siwezi kuyatolea maoni, kwa sababu yaliyotokea wakati wangu ni hayo hayo, kwamba mimi tunatekeleza katiba kwamba hawa mbunge akiacha kuwa mwanachama wa chama kilichomleta bungeni na ubunge wake unakoma.
Eh.
Maneno ya katiba hayo sio yangu.
Ndio.
Sasa kama hawa walikuja kihalali, basi si wabunge. Mwenye kubishana na hilo aende mahakamani. Ndio maoni yangu mimi ndio yalivyo.
Pengine unahisi kwa nini waliendelea kuwepo bungeni?
Sijui, nakwambia mimi nakwambia katiba. Sasa kama kwa nini sijui, kwa sababu mimi mstaafu, wala siishi Dar es Salaam, naishi Ukerewe kwangu nilipozaliwa. Kwa hiyo mengine usiniulize, hayanihusu kabisa.
Pengine kwa hatua aliyoichukua Mheshimiwa Job Ndugai ya kujiuzulu, pengine inatoa tafsiri gani kwenye uwanda huu wa siasa?
Inatoa tafsiri kwamba kiongozi mwadilifu lazima aachie ngazi anapoonekana kwamba amekataliwa na waliomweka kwenye uongozi. Ndio somo alilolitoa kwamba ukiwa ni kiongozi mwadilifu, ukikataliwa na waliokuchagua, ondoka, using'ang'anie. Hilo ndio somo peke yake aliloliona ambalo nafikiri ambalo mimi nampongeza kwa hilo. Ameonyesha mfano, using'ang'anie cheo ambacho unaowaongoza hawakutaki. Unaona, ni usiwe kama Trump, wapiga kura wamekataa, anataka kung'ang'ania. Hapana, tubariki hilo, tubariki hilo, ndio somo kubwa alilolitoa.
Okay.